Bana Aziza amemfuata mdogo wake hospitalini na kumkuta analia akisema kwamba hivi Jemo ameniharibia, ona sasa vipi akifa Yusufu atarudia. Sasa Devas akataka kumfuata Yusufu, Yusufu akamwambia usithubutu kunisogelea. Bibi akasema Yusufu kwa sasa hivi hawezi kunirudia tena. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Azad baada ya kupewa kichapo kikali na bwana mkubwa Devan, Miss Pevin alikuwa akimpatia huduma ya kwanza, naye Azad akamwambia hivi, mimi hofu yangu kubwa ipo kwa bwana mkubwa Devan, tafadhali nakuomba uongee naye kwa sababu kama mlivyosema kwamba mimi na Devan ndo tutaongoza huko. Huyu mama naye akamwambia usijali, hilo swala niachie mimi, na akamwambia tafadhali acha kuniita mimi Miss Pevin, nakuomba uniite mama. Yule bwana mkubwa Azad akatishia akisema kwamba hivi, acha nirudi nyumbani kwetu, acha nirudi nyumbani kwangu. Lakini bwana mkubwa alijaribu kubembelezwa naye akakubali kuingia kwenye mfumo. Mama alimwambia sitakubali tena kukupoteza kwa mara nyingine. Kwa upande wa pili bwana, tunakutana huyu mzee. Huyu mzee alikuwa anamwambia hivi, bwana mkubwa, kama mlivyofikia hapo, mko na matatizo yako binafsi. Je, Devan atakubali kuongoza ukoo yeye na bwana mkubwa Hazar? Na akimwambia kwamba hivi, wakati wewe unaumwa unahangaika na matatizo yako, sisi kama ukoo tuliamua Devan aturudishie silaha zetu, kwani tushapata mnunuzi mwingine kutoka nje ya nchi. Tafadhali na kuomba uzingatie hayo. Kwa upande wa pili bwana, tunakutana na huyu mama. Huyu mama anataka kurudi porini na bwana mkubwa Jemo baada ya Jemo kumfyatulia risasi bwana mkubwa Hashmit, lakini bibie Aziza anataka Jemo apewe adhabu, yani anastahili kupewa adhabu kwa kitendo alichokifanya. Naye Fida anajaribu kumtetea kakake kwa kusema kwamba hivi amefanya hivi kwa ajili ya kumlinda Zelia, lakini bibie Aziza pamoja na Zelia wanasema kwamba anastahili kupewa adhabu. Mama akamuuliza, mwanangu, mbona umebadilika? Mbea mama, tumebadilika sana. Lakini mama yule alikuwa hataki aende mbali kabisa na bwana mkubwa Jemo. Sasa kwa upande wa pili, huyu mzee anamuuliza, mwanangu, utajificha mpaka lini? Akamwambia hivi, najificha kwa sababu yako wewe, sitaki kuonana naye. Naye mzee Vabu anamwambia hivi, nakuamini mwanangu, sina imani kabisa na yule mshenzi. Na akaanza kumwambia kwamba hivi, ukoo kama ukoo unataka mali zao, na akaanza kumpa ushauri wa kwamba hivi, adui yako inabidi umweke karibu ili uweze kumwangamiza kwa ukaribu. Lakini bwana mkubwa Deva kuambiwa yale maneno yote kabidi ayaelewe na kuyashika kichwani kwake, na kumwambia mwanangu, tafadhali nakuomba uwe makini, ukimalizana na matatizo ya Aziza tafadhali naye matatizo yako uyatatue. Na akamwambia Misuti, vipi kuhusu ule mzigo, uko salama? Ambia ndio, uko salama, ongeza ulinzi uwe mkali. Bwana mkubwa Jemo akikumbuka ile tukio la kumfyatulia risasi Hashmit anaishiwa na pawa, yani anajutia kile kitendo, huku akisema kwamba e Mwenyezi Mungu nakuomba unipe adhabu. Sasa kwa upande wa pili hospitalini pale, Nekla anampa taarifa mwanaye kwamba hivi mjomba wako hali yake bado sio nzuri, amepoteza damu nyingi sana, na akimwambia kwamba hivi mjomba wako anapigania maisha yake pale kwa sababu yako wewe na huyo kaka yako, tafadhali nakuomba uongee na huyo mshenzi ili aweze kukamatwa na polisi. Bibi bana akampigia simu ila akapatikana, ikabidi amtumie ujumbe wa sauti kwa kumwambia hivi, mimi na wewe basi tena, na akamwambia kwamba nenda kituo cha polisi ujisalimishe kwa kitendo ulichofanya. Kisha akamwambia mama yake, ila bibi alibaki pale akilia kwa sababu hajui ni nini anachokitaka.